Asante sana.
Karibu sana.
Thank you, thank you,
Eh.
Yeah.
thank you.
Daktari,
Yes.
Karibu keti.
keti keti keti.
Asante.
Yeah.
Yes.
Karibu katika TV 038 ambayo ni stesheni ambayo inaangaziwa kabisa katika kaunti yetu ya Vihiga na kaunti zinginezo, hasa katika Kenya mzima na dunia. So unajua wananchi walikuwa wanakutarajia sana sana sana, na siku imefika ya leo.
Yeah.
Tunajua kwamba unayo mengi ambayo unataka kuangazia ama kueleza, maanake wamekuwa wakisikia Daktari Billy Nyonje kila wakati, Daktari Billy Nyonje. Labda daktari, kuna swala ambayo tulikuwa tunajiuliza tu na mwenzangu daktari hapa, wiki imekuwa namna gani? Maswala gani ambayo yamekukera? Maswala gani ambayo yamekufurahisha?
Ndio.
Na katika pilka pilka zako za kutembea hapa na pale, ni lipi unaweza kusema kwamba limekufurahisha?
Ndio.
Kwa kusema ukweli, vile tumefika siku ya leo na mara ya kwanza nitaka kusema nashukuru Mungu ambaye ametuwezesha sisi yote kuwa hai, na hata vile nilisikia natembelea TV 038, Mungu ametukubalia, ametujalia.
Mhm.
Iko wengi wangekubali kuona hii siku lakini hawajafaulu.
Naam. Naam. Ndio.
Naweza kusema ile ambayo inanifurahisha kama leo, naweza kusema ya kwamba Happy Father's Day.
Yeah.
Happy Father's Day.
Yeah. Yeah.
Mimi kama mbaba nasema I'm happy to be a father.
Mhm. Mhm.
Number two, nataka kusema Happy Father's Day Rais mpendwa wetu Daktari William Ruto.
Mhm.
Na tena kwa county naweza kusema Happy Father's Day His Excellency the Governor of Vihiga. Sasa yeye ndio president wetu mdogo wa county, na Ruto akiwa wa national, yeye ndio wa county. Naweza kusema Bwana Wilbur Daktari Khasilwa Ottichilo, Happy Father's Day and Happy Father's Day to the fraternity of Vihiga. All fathers in the house and all fathers outside, Happy Father's Day.
Basi
Ile kitu ambayo imenikera
Mhm.
ni maneno ambayo inaelekea ya goonism.
Aha.
Goonism, na hakuna mtu anataka kuona ya kwamba ni yeye. Hiyo ndio inanikera sana, naona itakuwa mbaya tunapoangalia mbele wakati wa siasa itakuwa imeshika mzuri. Nasema ya kwamba Wakenya, tafadhali tuwe wa ukweli, maneno ya goonism tuache.
Ndio. Ndio.
labda daktari,
Mtu tu atafute kitu yake kwa ukweli, apate asipate. Pili ni watoto kustrike, and especially wale ambao walikufa huko na Gilgil kwa utumishi.
Utumishi. Yeah. Yeah.
Hiyo ndio nafanya nakuwa na huzuni sana.
Wananchi, the residents of Vihiga wangependa kujua Dr. Billy Nyonje ni nani? Kwa kifupi tu.
Thank you. Wananchi watukufu wa Vihiga, Daktari Billy Nyonje ni mzaliwa wa Wemilabi Ward, Luanda Sub County, na huyu Billy ni baba, niko na wajukuu. Mimi nakuwa kwa kanisa, church elder, mimi ni land surveyor, mimi ni mfanyabiashara ambaye anakuwa involved kwa real estate, building and construction, na mimi ni chairman, mwakilishi wa wafanyabiashara wote Vihiga. Serikali kuu ya Kenya through the Kenya National Chamber of Commerce and Industry ilimpa watu wa Vihiga nafasi wachague nani anaweza kuwakilisha kwa biashara, na wakasema ni Daktari Billy Nyonje. So mama yoyote, kijana, mvulana, msichana ambaye anafanya biashara yoyote, hata ya kutembeza tu maji kwa barabara, hata njugu, hata chiswa, wote mimi ndio kama bishop yao, chairman wafanyabiashara wote, kazi yote hata ya county government Department zote zinafanya value addition, zinashughulikia wananchi yote. Hii ni under commerce and industry to make sure that vitu inakuwa tofauti kwa njia moja ama ingine. Huyu Billy Nyonje ni amehitimu na justice system ya Kenya court, anaitwa accredited mediator, anapatanisha watu ambao wako na issues kwa mashamba, kifamilia, kibiashara, popote. Amepewa hiyo kibali na serikali. Na hivi juzi tena nataka kushukuru President Daktari Ruto ameninominate through the attorney kuwa a member wa Nairobi Center for International Arbitration, yaani kupatanisha watu ili watu wetu wasipambanie kwa court for 20, 30 years. So arbitration na mediation zimekuja kusaidia watu kusuluhisha mambo yao polepole kwa njia rahisi, na imekuwa kitu mzuri sana.
Ndio.
Na hii kitu si tu ya Kenya, hii ni international. So tunaenda France, hata hiyo Singapore tunasikia inatakana tuende Kenya. Sisi tunataka tuweke Singapore yetu hapa Kenya, tuweke Center of Arbitration in Kenya, iko hapo, na sisi tunaenda nje kufanya arbitration, na ni worldwide, so a global thing ambayo nasema ni asante.
Ndio. Naam.
Mungu amenitunukia ama amenisaidia, nimekuwa hapo. Alafu kitu ingine, huyu Nyonje vile unamuona namna hivi kwa TV 38, yeye ni mwanasiasa, ni mtu wa kanisa, tena ni mwanasiasa. Sasa watu wanasema mtu wa siasa atakuwa mtu wa kanisa namna gani? Kanisa ndio kila kitu,
Ndio.
It encompass kila mtu, engineer, daktari, mwanasiasa, kanisa. Anaombewa ndio anaenda kupata hiyo cheo ama anaenda kutunukiwa hiyo power ya kusema ya kwamba mwanasiasa wetu ndio huyu, anaendelea namna hivi.
Ndio.
Kwa hivyo mimi nimekuwa mwanasiasa kuanzia 2007. 2007 nilisimama MP na Marende na Ottichilo. Mimi nilikuwa kama baba, wakaniibia.
Ndio.
2008 Marende akaenda speaker, tena tukaenda kwa debe, tena wakaniibia mwana wa Nyonje, wakaninyang'anya hiyo kitu. 2013 tena nikasimama MP mara ya tatu. 2017 nilisimama senator, kufikia tu karibu kura kuingia kama 4 months tu, Prime Mr. Mudavadi na Yusuf Chanzi wakaniambia, "Wewe hii kitu utachukua, lakini tunaona ya kwamba uachie Khaniri senator, wewe mchukue county government ya Vihiga, uwe deputy governor wa Chanzu." Na mimi nikasikia hiyo mwito na nikakubali, nikasema sawa, si bora na sababu wananchi, hakuna shida. Nikawa deputy governor 2017, lakini kwa bahati mbaya tena ni kama wanazoea tu, wakaniibia tena hiyo, hatukupata. 2022 nikaambia ndugu yangu, my elder brother Ottichilo, "I will not be this time a thorn in your flesh, I'll support you." Nikamsupport akachukua 2020, lakini nikamwambia Mungu akipenda 2027 vile nimekumpa mkono urudishe mkono kwangu. Sijui vile anasema saa hii, sijaongea na yeye mpaka saa hii, lakini ndio tunaingia hapo.
Labda daktari, kukusikiza vizuri, nimejaribu kupata maswala matatu ya kwamba wewe ni mwakilishi wa biashara, wewe ni mpatanishi, wewe ni mwanasiasa. Labda tukirejelea tu kidogo, kuna hapa kaunti ya Vihiga na kwa ujumla Kenya mzima, kuna changamoto sana katika biashara, labda ukiwa mwenyekiti wa Chambers of Commerce, tangia uingie katika Chambers na sasa uko mwenyekiti, Wewe mwenyewe unaweza sema nini scorecard mtu akikuuliza saa hizi, daktari, kama mwanabiashara, kipi ambacho tunaweza jivunia kama wanabiashara wa Vihiga kulingana na hatamu yako ya uongozi?
Yeah, hapo naweza kusema ya kwamba nafurahia ya kwamba hii muda nimeweza kuwa kwa Chambers of Commerce and Industry. Watu wa Vihiga wameweza kufurahia kabisa, wameweza kufurahia uongozi wangu. Wanaweza kusema ama pengine hawezi kusema, lakini mimi mwenyewe najua ya kwamba wamefurahia kabisa. Kwa hivyo sababu sisi tunafanya advocacy, tunafanya collaborations, tunafanya engagements na tunasaidia wafanyabiashara kabisa on capacity building, vile unaweza kuanza biashara na wafaulu na waendelee. Na apart from that, tumeweza kuwa recommend kwa various foundations ambazo zimeweza kuja kuwasaidia in terms of kuwapa pesa wafanyie biashara. Tumekuwa na mradi ya Mastercard ambayo ilisaidia wafanyabiashara wengi sana, wengi sana. Tumekuwa na programu ya Jiinue ambaye imeinua watu wengi sana, watu wengi, quite a number. Tumekuwa na ile ambayo inaendelea saa hii inaitwa Nyota, inashika kila pembe, inashika wale unskilled, inawafanya kuwa skilled na inafundisha watu, inakata across, imeingia hata kwa TVETs na inashika hawa watu na inafanya mentoring programs na inazungusha kuelekea mbele. In fact, if I can put the figure, vile nilipata chamber ilikuwa na around 300 to 400 members, lakini sasa hivi tumekuwa na hiyo msukumo ya kusaidia watu wafanyabiashara, tumefika close to 12,000 members as we are talking right now. Na hiyo it is like a very ambitious program for the people of Vihiga. Wame embrace this na hii inakata across in agriculture sector, in cottage industry, inaenda kila pahali ikihamasisha na ikiweka watu kuwaambia ya kwamba you can do better. And badala ya vijana wetu ama watu wetu tunawaambia badala ya kufikiria ukipata ka certificate ama ka diploma, hata kama ni artisan, usifikirie uende kuandikwa, you can be self reliant. Na wakati tunaambia hao na tunawafundisha how they can be self reliant, unapata kijana ambaye hata kama ni carpenter, unapata pale anafanyia kazi ana employ watu watatu wa sita. Are you getting me? Na hiyo is ina resonate so well with our people because badala ya kufikiria kuwa employed, you can be an employer. Na hiyo inapa changamoto na inawa excite na inafanya hata wengine kuemulate on them na hao kuendelea na biashara yao.
Labda pia kukata tu kidogo daktari, kuna swali ambalo nilikuwa nataka kuuliza lakini umejibu kwa kiwango fulani. Labda pia unaweza kuwa unataka kuongeza zaidi. Swala ambalo ulianza nalo, swala la unemployment. Umesema ya kwamba unemployment inaleta mambo ya goonism, umesema ya kwamba unemployment ndio inaleta mambo ya watoto wetu kuwa watukutu na kufanya vitu ambavyo hata sisi wenyewe hatuwezi kuviamini, mambo kama ya wizi na kadhalika. Sasa kuna huyu mtu ambaye ni youth amekaa nyumbani wakati huu tunapoongea, ako na certificates zake, ako na skills zake. Daktari, administration yako itaweka mikakati yepi kuhakikisha ya kwamba watu hawa wako na kitu cha kufanya na wasiweze kujiingiza kwa masuala hayo ambayo ni mabovu? What do you have? What do you have to say for the unemployed people, youth, to be specific?
Ya sasa unajua kama sisi Chambers of Commerce and Industry hata tuko na department ya youth to be innovative, to be creative, to be self sustaining. Tuko na hiyo department. Akija tutamweka kwa hiyo department na ataongea na youth wengine ambayo ataelezewa What he can do in one way or another na imsaidie aendelee mbele. Sisi tunaambia vijana wakuje wa join na Chambers of Commerce and Industry. Wakijoin unajua sisi ndio commerce and industry. Hii unasikia cottage industry hii, cottage industry. Hata kwa serikali tuko na youth department, youth department hii ya kufanya miradi kwa wa youth, alafu tuna affiliate hao kwa polytechnics. Are you getting me? Wanapata this apprenticeship courses, craft courses. Hata kama huna certificate, umefika tu class 2 ama class 3, iko pale unaweza kwenda unafundishwa kutengeneza viatu, leather industry, viatu, shoe shiners, are you getting me? Tailoring, eh? No, siwezi kusema tailoring haihitaji certificate, inahitaji certificate, lakini there's a level you can start at na uone unaweza kusaidika and you can make impactful you can impact the society, you can impact where you have reached. You can do something about utafurahia uone ya kwamba kumbe I can be impactful from myself. I can do something na mtu anunue. I can do something na somebody anichukue aseme nataka kuniandika. I can do something and somebody can accept to take me on mentorship programs. Kwa hivyo tunaambia vijana wetu ya kwamba wasingojee kuandikwa, wakuje wa join Chambers of Commerce and Industry. And this one is not only limited for Vihiga. If you are in Kakamega, there is Chambers of Commerce and Industry. If you are in Nandi, if you are in Kisumu, tunaambia wakuje. Wakishakuja, sisi tuko na MOU na county government. Tunaona county government nao inafanya nini kwa department ya human resource, kwa department ya health, kwa department ya education, kwa department ya agriculture. What programs they have that inaweza kusaidia vijana wetu waweze kuwa absorbed na washikwe na wapate kazi na waweze kujiendeleza hawa wenyewe. Apart from the county government, tuko na development partners. Tuko na partners, tume even partner na Kaimosi University, KAFU, na Kaimosi Technical College. All these technical colleges tumepartner nao, tumewrite MOU na hao. Na tukipata hawa vijana as need arise, na vile anakuja depending on the age and expectations, tunamfit, tunafanyia yeye placement. Na tukishafanyia yeye placement, even under Nyota, wanafanya placement ya youth ambao wanataka wawe mentored na wawe trained na wawe skilled na wajiendeleze wenyewe. Hiyo njia itakuwa imesaidia wa youth wetu was idle na wasiwe used na wanasiasa ambao wanawapa shilingi 1,000 ama 2,000 na anapigwa risasi ama anauawa na atakuwa ameenda na hiyo maisha yake atakuwa ameharibu.
Na daktari, kulingana na swala la ajira ya vijana, hapo nyuma umeongelea kidogo maswala ya mikopo kama Mastercard, umeongelea Jiinue, umeongelea Nyota. Na nyinyi kama shirika la Chambers of Commerce, najua labda mmepeana mikopo kuhakikisha kwamba vijana wanaweza kujimudu na wanajiendelea ili kuhakikisha kwamba maswala ya kazi yanaweza kushughulikiwa. Shirika la Chambers of Commerce, mkipeana mikopo mnapeana kuanzia wapi ama wapi? Kuanzia kutoka pesa ngapi hadi kufikia pesa kiasi gani? Kitu ya pili, hawa vijana labda mtu labda akishamaliza shule, ukimpa tu pesa hivi, hawezi jua atafanyia nini. Kuna mikakati mnaweka kama Chambers kuhakikisha kwamba kabla hawa vijana hawajapewa mkopo, wanapitishwa kwa mafunzo fulani?
Ya, tuko na hizo programs za capacity building tuko nazo kabisa. Ndio sababu kabla hajapewa hiyo pesa wanapewa programs ya siku 3, siku 4, na wanakuwa followed up, follow up kuonekana ya kwamba wameshika na sasa wako tayari kupewa kitu ya kufanya biashara. In fact, we have program for startups, wale ambao wanaanza tu from nowhere, ama mtu ambaye hana kitu yoyote, tunawaambia what they can do, tunawapa various clusters, wenyewe wachague, angalia hapa, angalia hapa, angalia hapa, alafu yeye anasema mimi I'm comfortable with this one, and then when he is comfortable with that one, tunampa yeye ameenda.
Alafu akishasaidia yeye anapewa pesa. Na yeah, I want to put to you, pesa hii wanaanzia chini, haanzii huko juu. Unajua vijana anataka mtu ambaye anampa yeye 500, 1 million, hapana. Wanaanzia very low, as low as even 2000. 2000. Alafu akishafanyia kazi na amepeana returns, anapewa 5K. Akileta returns na aonyesha prudence spending, anapewa 10,000. Wengine wanaenda 20, 50. There is a mama, I cannot mention her name, hapa Vihiga, na anajulikana sana. Alipewa kwanza 15,000, kwanza mara ya pili akapewa 15 tena, mara ya tatu akapewa 30, mara ya nne akapewa 50, mara ya tano vile ilionekana kama anafanya kazi mzuri kabisa alipewa 200. Vile alilipa mzuri haraka akapewa 2.5 million. Hii mama alienda kununua lori, second hand lori mzuri, tipper, inafanya kazi mzuri sana na ana progress mzuri kabisa, and she's our role model. Na mtu akija aniulize ni nani, nitampeleka nimwambie ndio huyu. Hiyo ni siri. Ndio maneno ya biashara na maneno ya credibility iko na some confidence, confidential or whatever. You have to preserve that person and protect her so that anaweza kukaa na yeye ana kwa ana, amwambie exactly vile chama nimekuambia ni ukweli, nimeanzia hapa na nimefika hapa, na it's a living testimony.
Labda tu kukata pia kidogo daktari, jambo la ufisadi ni jambo ambalo limekita mizizi yake si katika Vihiga peke yake. It is now a national affair. Ukiwezwa kuwa voted in as the governor of this county, what are you going to do to ensure that we have lesser cases of corruption and also there is accountability and transparency katika hii kaunti yetu ya Vihiga?
Yeah, hiyo ni jambo, actually it's the elephant in the room. Mimi kwa mapenzi ya Mungu nikipewa hiyo kazi, you can see my track record. Nimekuwa politician from 2007 mpaka 2027 na sijaandikwa, sijaandikwa apart from this appointment His Excellency amenipa juzi hii appointment tu ambao I'm serving my first term. Sijaandikwa, mimi ni mtu wa kujitafutia. Kwa hivyo I'll emphasize prudence spending, accountability in every department. I'll emphasize that. Now, the way I've been able to be successful in my own way, I know that nikipata vijana wazuri in various departments who can work prudently and they be people who can be trusted to the task, na wajue ya kwamba they are to help the people of Vihiga. Tuwe na scorecard, tuwe na scorecard kwa kila kitu mtu anafanya on daily basis, on weekly basis, in every department. We take inventory to know hii wiki umefanya nini, hii usiku umefanya nini. Na if there's any allocation in any department, in every department, ya pesa ya kufanya kitu, mpaka ijulikane hiyo pesa, has it been spent prudently and how? We do that thorough stock taking to know what it has been done for. And then kwa upande wa transport, this is hii maneno ya supply and tendering, tungependa kabisa, this one is a devolved unit, Vihiga, that is county 038.
Yeah.
Kakamega imepewa pesa yao, Vihiga imepewa pesa yake, Kisumu imepewa pesa yake. Tungependa kama pesa inakuja Vihiga, wacha hii pesa icirculate kwa watu wa Vihiga ikiwezekana. Of course nasikia sheria inasema 30% iwe ya nje, sawa, lakini wacha hii pesa iwe kwa watu wa Vihiga. Kazi kama supply and contract, barabara nini, wacha vijana wetu wa Vihiga wafanye hii kazi. Mimi nitafukuza huyu mnyama ambaye anaitwa capital flight, unless tu kama ni tender ya national, and even if it's a national tender, our brothers and sisters, our local contractors can apply hiyo kazi na wapewe preference, so that hii pesa ambayo inapatikana in terms of contracts, roads, i move within our own people. Watu wetu waisikie, the business, the women on the street, the wamama mboga wasikie that Vihiga yetu hii 6 billion tunapewa or 7 billion tunapewa kila financial year, inatoka hapa inafika hapa. Watu wetu wajivunie. Hatutakubali kazi zipewe watu wa nje, even though they'll apply and compete, lakini tuta emphasize local. Hiyo administration yangu itakuwa purely on that. I want this one to be a developed unit. Kwa nini pesa mtu wa Nairobi ako na hiyo pesa yake, lakini anakuja kufanya kazi hapa? Ukiongelea hata account number yake ni ya Nairobi, account number ya Nairobi. So hiyo pesa anapewa hiyo 18 million, 30 million, 50 million inasaidia watu wa Vihiga kwa njia gani?
Daktari, labda tu katika huo muktadha ambao unaongelea maswala ya wanakandarasi, wewe natumai kwamba ushaikuwa mwenyekiti wa wanakandarasi, na kuna hili swala ambalo linazidi kurudia kila wakati katika serikali ya kaunti na ya kitaifa, maswala ambayo yaani kuchelewesha kulipa kwa wanakandarasi, na najua kwamba unatoka katika shirika ambalo linasimamia wafanyabiashara, pia una azimio la kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Vihiga mwaka 2027.
Kulipo.
Mikakati ipi ambayo mnaweka kama Chambers of Commerce na pia zile ambazo utaweka kama gavana kuhakikisha kwamba hili swala la ucheleweshaji wa malipo ya wanakandarasi haupo?
Yeah, mimi number one, I want to declare to my Vihiga population, mimi nikipata hiyo nafasi, hatutakuwa na pending bills. Kama tutakuwa na pending bill, itakuwa tu because maybe Nairobi imechelewesha kidogo. Nairobi sio Vihiga. Nairobi imechelewesha kidogo, the Auditor General sijui nini hiyo, au Senate haijapitisha kitu kama hiyo, lakini hakuna kazi itafanyika, hakuna tingatinga itaenda kwa barabara, hakuna contractor atabeba nyundo aende kwa shule kama pesa iko kwa account. That money has to be secured, procured and secured first, ndio akubaliwe aende afanye hiyo kazi. Na tena akifanya hiyo kazi na apata pesa haitosheki mzuri, anaweza kupewa advance, anaweza kupewa advance ndio amalize kazi haraka, alipwe pesa yote. Hiyo ndio prudence ambayo inatakana iwe into our leadership. Maneno ya kuamass pending bills na kudivert pesa from this vote to that vote to that vote, it will be a thing of the past. It will be a thing of the past. So ina depend vile ungependa kufanya kazi, because you are the CEO, you are the chief officer, you are the in charge. The buck stops at you. Na kunako swali lingine naweza kuuliza hapo. Hizi pesa zinaletwa kutoka kwa departments tofauti tofauti, NGO, serikali, nini nini nini. Wacha watu Wa Vihiga, watu wananchi wa Kenya wajivunie the pride of working, identifying himself or herself as doing some business with the government.
Na labda tu kuongezea tu kidogo hapo, hili swala la ajira na ukiunganisha na wanakandarasi mama swala ambayo wanafanya, unapata kwamba vijana inafaa wapewe nafasi ya 30%.
Very important.
Yeah.
Unaona kwamba katika kaunti zetu na serikali ya kitaifa vijana wanaangaziwa hili swala ya 30%, na wewe kama labda yule ana azimio la kuwania nafasi ya vijana utaiweka wapi katika maswala ya kandarasi?
Ndio.
Sasa I cannot judge that one because sijafanya hiyo inventory, sijafanya hiyo uchunguzi kuona kweli vijana inatakana this percentage, people living with disability this percentage. That one I might not really go into details, lakini if I'm given that opportunity, I'll make sure I emphasize that. I'll make sure I will work on those percentages. Kama ni W wanapata share yao, kama ni women wanapata share yao, kama ni youth wanapata percentage yao, whereby we don't interchange, whereby badala ya W unapata ni mtu kama Moses ndio anafanya hiyo kazi, unapata mtu kama daktari ndio unafanya hiyo kazi, unatumia certificate yake. We shall do that check to make sure the certificates and the performance on the ground inakubaliana. Whereby there's been no shortage. Kama tu ni personal living with disability, wacha tu huyu mtu aone njia ya kufanya kazi na take charge.
Na
Yes.
labda tu mheshimiwa, kwenda kando na hayo masuala kidogo, kuna jambo ambalo limeleta utata katika kaunti hii yetu ya Vihiga tangu mwanzo wa devolved government. Kumekuwa na malalamishi mengi sana katika suala la afya, mengi sana. Hayajaanza juzi, yameanza kitambo sana. Ukiwa leo gavana wa kaunti hii, ni measures zipi utaweza, which measures are you going to put into place to ensure that we don't hear these complaints anymore, complaints related to delayed service delivery at our county hospitals, patients are being sent to buy drugs from elsewhere. How are you going to solve this problem?
Okay, sijasikia hiyo ya afya is a big problem kwa afya. Sijaisikia mimi, sijaisikia, lakini wanasemanga lisemwalo liko na kama aliko laja.
Yeah. Ndio.
Nikisikia hiyo nitapata, kama upande wa health tuko na committee on health na tuko na CEO, tuko na waziri, tuko na director, tuko na medical superintendent, tuko na chief officer.
Yeah.
We have those protocols. Are you getting me? We can look at them, we come at them, we look at it, we talk, and then tuone which is which, first thing first, and then tuone that to make sure wananchi wanapata value proposition, because unajua kama wanasema services kama hizi ni bure, kama immunization ni bure, kama wamama wanaenda kujisaidia ni nini nini, we shall make sure that we implement that.
Ndio. Yeah.
We shall look at it. Of course, hakuna pale itafanyika bila watu kupeana grievances.
Ndio.
They are allowed.
Ndio.
And that is why even in most public places tuko na hii suggestion box, feedback. Vile vile tumekuja hapa na tumekaa hapa tunatoka, what do you say, what do you your comments? So you can comment positive or negative, and you can even recommend that hii imekuwa hivi, lakini I would like it to change hapa kidogo, tukirekebisha hapa itakuwa sawa kabisa. So we like that customer relations, people to give feedback to how they have been served, how they are feeling, how they have been treated, How they were handled, and even at times time taken from the time mtu aliingia na ametoka, amechukua muda gani, so that we can work on those response and be a bit more real to the issues, so that people are supposed to get services they deserve, vile wanakuja na vile wanakuwa handled na vile wanaondoka. So we can look into that and make sure that we make a paradigm shift in that, so that there's a change, because now this is a new government. Haiwezi kuwa kama ile ya zamani.
Ndio.
In fact, it must be better than ile ya zamani. Ukija ufanye uwe under whatever, then you are not making a difference.
Daktari, sababu ya muda, kuna nikirejelea nyuma kidogo, umeongelea maswala ya wewe kama mpatanishi, na ukiona ya kwamba unaazimia labda kuwa gavana wa kaunti ya Vihiga, na katika kaunti yetu hivi kuna maswala tofauti yanazidi kuibuka ya migawanyiko. Ukipata ya kwamba kuna makabila tofauti, kuna Watiriki, kuna Wamaragoli, kuna Wateriki na pia wale ambao wamekuja katika hii kaunti kufanya biashara. Na kidogo wanasiasa wanaleta hizo narratives, zile semi za kugawanyisha wakazi wa kaunti ya Vihiga. Unasikia sijui Bwami Burinde, unasikia Bwami ni Miandu. Wewe kama mpatanishi na gavana, mikakati ipi ambayo utaweka kuhakikisha kwamba wanavihiga wanashikamana? Hakuna kusema mimi ni Mtiriki, mimi sijui ni Maragoli, mimi sijui ni Mkikuyu, kuhakikisha kwamba kila mtu anahisi ya kwamba uongozi wako ni wa kila mtu.
Asante. Anataka kusema kwanza, kabla hata kuingia kwa hiyo, kwa hao wamesimama wote, mimi ndio the senior most. The senior most, a guru in politics. Hata ukiangalia Luanda, Emuhaya, Vihiga, mtu ambaye ananitoa tu kofia hapa ni Khaniri peke yake. Khaniri peke yake. Tena Khaniri tulisimama na yeye 2017 akisimama kama governor na mimi nikisimama kama deputy governor. So kama ni kwa governor, Khaniri peke yake ndio mimi natolea kofia. Lakini hao wengine wote sisi tunataka tu train hao. Tunataka tuwafanyie ile inaitwa orientation. Bekhala mbu, bachenda mbu, basingira mbu, bachakha mbu. Nwakhola abundu fulani toa kofia. Are you getting me? I'm the senior most na Khaniri. Kwa hivyo mimi sisimami kama Munyore. Nasikia watu wanasema ati khandi Bunyore. Hapana, Bunyore tawe. Mimi sisimami kama Munyore. Mimi ni Maragoli. Mimi ni Mtiriki. Mimi ni Mtereki. Na mimi natoka Bunyore. Mimi ni Maragoli. Kwa hivyo hii kiti ya gavana hawasemi ni ya Mnyore, hawasemi ni ya Maragoli, hawasemi ni ya Mtereki, hawasemi ni ya Mtiriki. Ni wananchi tu waamue ni nani atakuwa kiongozi yao. Kwa hivyo mimi sikuji kama Mnyore. Na vile nimesema, naangalia kwa history, mimi ndio the senior most. So sasa mimi nipambane na hawa.
Ndio.
Tuminyane. Ule ananishinda mimi namtolea kofia.
Naam.
Namwambia asante, endelea. Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba hii kiti, it's a democratic right ya anybody. Bora amesema tu iko vacant. Na tunataka tuwe na hiyo sustainability ama continuity, institutional memory. Kama gavana mmoja ametoka, mwingine anaingia, ule ambaye anakuja a build up on what ule aliweka ama alifanya, as isolate projects na areas ati hawa hawakunifanyia hivi, hawa hawakunifanyia hivi. Hapana. Alafu mimi nita base so much kwa mediation na arbitration. Nitaweka stakeholders. Nitaweka stakeholders wa Maragoli, nikae nao, niongee nao. Nitaweka wa Vihiga, nikae nao, niongee nao. Nitaweka wa Luanda, nitaweka wa Emuhaya, nitaweka wa Terek, nitaweka wa Hamisi West, Hamisi East. Stakeholders.
People who matters in those regions waniambie wangependa namna gani, na hii serikali itaitwa a government of county unity. Ina unify kila mtu, kuna mtu atawachwa nje, na kila mtu atakuwa part and parcel of the leadership of this county. Haitakuwa huko wengi huko wengi. Tutafanya fairness na tutakuwa tunasikia maoni ya hawa kufanya maendeleo. I want to look the area of cottage industry. I want to look at the area of manufacturing. These are the 3, 4 pillars that zinaweza kusaidia hii county ku move to another level. Health, education, infrastructure, manufacturing. And I make sure that tuko na factory, sababu mimi ni mtu wa Chambers of Commerce and Industry. Tuko na factory, tuko na industry in every sub-county. Every sub-county tuwe na factory na industry, factory na industry. Tushika hawa vijana ambao tunawaita wa goons, sababu wanapewa pesa, wafanye kazi huko, na hivyo itasaidia hii country, hiyo county yetu ya Vihiga kwenda to another level. Even now I'm offering His Excellency Ottichilo. We can even go and approach the president right now with stakeholders wa Vihiga. Tumwambie kabla ya 2028 awa mwekako two factories, two industries here. Hapa Vihiga tuna hata industry ya mkate hatuna. Sisi tunakula mkate sana kuliko hata watu wa Kisumu. Apart from hii ya karaya hii ya karaya hii kutengenezwa hii ya karaya factory industry, hata ya peremende, hata ya kibiriti, ya chumvi. Naona every home iko mabati, iko mabati, iko mabati, iko msumari every home.
Ndio.
Mpaka stoke huko nje. Tunataka tuweke factory ya mabati hapa Vihiga.
Labda daktari, maanake muda unatupa kisogo kidogo. Mwenzangu Daktari Leah, labda una lipi la kuambia daktari kabla hajatuelezea ujumbe upi alioko nao katika wakazi wa kaunti ya Vihiga tunapomalizia tu?
Labda tu daktari, swali langu la mwisho litakuwa kwamba ni lipi ambalo utafanya ili kuweze kukuwa na ile tunaita equitable distribution of resources such that watu kutoka tuseme area hii hawa complain au wanafanyiwa maendeleo zaidi, wengine wanafanyiwa maendeleo zaidi, sisi hatufanyiwi. What measures will you put in place?
Ndio nimesema I work with selected approved stakeholders from every sub-county. Hawa mtu mwalimu anakuwa hapo, daktari anakuwa hapo, mfanyabiashara anakuwa hapo, chief anakuwa hapo, sub chief anakuwa hapo, DC anakuwa hapo. Hawa wanasema the Vihiga we want, the Hamisi we want.
Ndio.
Kama ni Hamisi West, Hamisi East, kama ni Muhaya, the Muhaya we want. And then the Luanda we want, the Sabatia we want. Alafu we go on cottage industry, manufacturing. Tuongee with our key stakeholders kama His Excellency Musalia Mudavadi akalishe watu wa Vihiga.
Ndio.
Tuseme tunataka nguo zote ambazo zinashonwa kwa mashule ya Vihiga zote, primary, secondary na yote ambayo inafanywa, tuweke factory hapa, watu wanunue hapa.
Ndio.
Ma principals waambiwe ile commission mnapatanga huko mtapewa hapa, guaranteed. Hakuna cha kutoa uniform Eldoret, Kisumu, Mombasa na Nairobi, wafanyie hapa. Leather, viatu yote ya watoto wanafunzi yote ifanyiwe hapa. Hiyo ndio manufacturing.
Yeah.
Na hiyo itafanya resources zitakuja hapa Vihiga, tutakuwa na factories za textile, leather ya mabati, ya msumari. Na bila sisi kufanya hivyo, tutaendelea kupata ya kwamba vijana wetu hawana kazi. Hakuna hata Vihiga County huwezi kuandika vijana wote kazi.
Ndio.
Even national government civil service servants Haiwezi kuchukua watu wa Vihiga wote, ni wengi.
Naam.
Na nataka na sisi kama leadership tuwe proactive, tutafute mbinu za kuabsorb hawa vijana in cottage and manufacturing. Then hapo ndio ina lie the answer, na tuwe na value chain products hapo na factories na industries. Tuwe na mkate hapa Vihiga, inatoka Vihiga tukipeleka Kakamega na tukipeleka Kisumu, hata tupeleke kwa Nairobi for the first time. Hiyo ni a new dawn, a new dawn ya Daktari Billy Elias Nyonje, the Vihiga we want. Let us reason together.
Ndio.
Sasa daktari, wengi wamekusikiliza tangia mwanzo hadi saa hizi, na nataka uangalie kwenye hiyo kamera, wana Vihiga wanakusikiza vizuri sana.
Ndio.
Kwa muda tu wa sekunde 30 ama sekunde 40 wanakusikiza, azma yako, kazi ambayo unayofanya. Naona kwamba una tajriba ya kikazi. Waambie wana Vihiga mambo yako wakusikie, kabla labda hatujafika kikomo.
Asante watu wangu wapenzi wa Vihiga County. Tunashukuru Mungu umbali huu ametuleta mpaka hapa. Najua ya kwamba mmepitia wakati ngumu, nyakati ngumu, wakati ingine ambayo is unpredictable, lakini wanasema that hata kama ilikuwa ngumu namna gani, morning has come again. There's a new dawn for Vihiga, a new day for Vihiga. We can start afresh. We can start in continuation to what has already been established. Tunaweza kuwa na mwanzo wa kuendelea. Mwanzo ni kama mpya na ni kama wa kuendelea. That dawn has come to Vihiga again. Mkiwa na choice, muone ya kwamba Daktari Nyonje anaweza kuwaendeshea hii gari mzuri na brake na safety belt mzuri. Mimi naona I can cut across. Naweza kubalance Maragoli na balance Mutiriki na balance Munyore na balance Wakikuyu ambao wako hapa, Waoria ambao wako hapa, Wajaluo ambao wako hapa. Hii Vihiga is metropolitan, ni city ya kila mtu, na we want tujivunie na tuwe na mafactories in Vihiga, sio moja, sio mbili, sio tatu. Tunataka tuwe na factories over 20 and 50. Vihiga iwe an industrial hub in Kenya, iwe Singapore ya Kenya, Vihiga.
Tunashukuru kwa muda wako kwa kufika katika station zetu za 038 TV.
Thank you.
Nasi tunakutakia kila laheri kama kituo,
It's a
Thank you so much.
na vile umesema ukifika Canaan
pleasure, yeah.
Thank you so much.
uweze kutukumbuka.
Kutukumbuka, asante.
Ndio.
Thank you TV 38. I salute you.
Mpenzi mtazamaji, wanasema lililo na mwanzo halina budi kuwa na mwisho.
Lina mwisho.
Tumekuwa na Daktari Billy Nyonje, tunaonana panapo majaliwa katika kipindi kama hiki. Asanteni sana, nashukuru.
Thank you.
Kwaherini.
Thank you. Thank you. Father's Day. Happy Father's Day.
Happy Father's Day to
Thank you.
Father's Day.
you. Happy Father's Day to all the fathers.
Thank you. Thank you. Thank you. Good.